Unaifahamu ile sauti ya Awilo Longomba?
Hicho sisi tuko wadogo wadogo tulikuwa tukienda kuangalia move. Yeah! Awilo.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Kitendo cha Harmonize kufanya ngoma ya pamoja na Awilo Longomba, watu wanakwambia Harmonize anataka kushindana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz amefanya ngoma mbalimbali na wasanii wa nje, wakina Koffi, wazee wa wa. Ni kweli kwamba Harmonize anataka mashindano na Diamond Platnumz?
Harmonize anafanya mziki kazi. Sasa watu wanataka kushindanisha Harmonize na Diamond, lakini Harmonize anafanya mziki kazi ili kwamba kuendesha mifumo ya maisha yake na mashabiki wake waendelee kufanyaje? Kufurahi. Sasa sisi ambao tuko nje ya mziki ndio tunataka sasa, Harmonize anataka kumshinda Diamond, Diamond anataka kumshinda Harmonize, lakini kwamba Harmonize yeye anafanya mziki kazi, ni hivyo.
Diamond Platnumz hafanyi muziki kama kazi.
Nadhani yeye anafanya kama kutaka kushindana, mimi ninavyoona mimi Yeah, kwa sababu ana watu ambao kila mmoja kila ukija unasikia wanamzungumza Harmonize, Harmonize.
Diamond.
Wenyewe wanasema chawa wake yani, au chawa sijui nani kwamba kila mmoja yani maanake watu wengi wanashindana mtu mmoja.
Ukiangalia hii ngoma ya Harmonize, Konde Boy, Jeshi Kibonge na Awilo Longomba, ni nani ambaye unaona kabisa kwamba huyu anaweza akamfunika mwenzake?
Kiuhalisia kufunika, mimi binafsi naweza nikasema kwamba ndugu yetu anaweza akafunikwa
Harmonize. Kibonge,
kwa sababu kwamba jamani professional wa mziki kitambo, si ndio eh? Kwa maana ndugu yetu yeye anaweza akafunikwa, lakini ajitahidi apambane ili mradi ionekane wako sawa kwenye mizani, isije akafunikwa, ili mradi mashabiki wake waendelee kufurahia nyimbo zake. Apambane, afanye vizuri zaidi ya.
Lakini ukiangalia wanavyokuwa wana dance hapa, ukiangalia hapa naona Awilo Longomba anacheza kama kwa wasiwasi hivi, anamuogopa Konde Gang. Jeshi naona kachangamka kweli kweli, ana shake kweli kweli.
Kwa kucheza kiukweli kabisa Jeshi anacheza, nimeona, nimeangalia, ana dance vizuri, yani anataka kumzidi Awilo Longomba, lakini kwamba Jeshi anacheza vizuri, ana dance vizuri. Sisi tunachoomba kwanza ngoma itoke, alafu tuone Jeshi na Awilo nani zaidi, nani atakuwa amemzidi mwenzie. Lakini kwa sasa hatuwezi kusema zaidi kwamba labda tunaweza kusema Awilo atamfunika Jeshi au Jeshi atamfunika Awilo, kwa sababu ngoma bado haijakaa ubaoni. Kwa hiyo tukisema kwamba bwana huyu atamfunika huyu au huyu kamfunika huyu, itakuwa kama tunaongopa. Lakini kwamba ndugu yetu nasema kwa sababu yule ni msanii wa siku nyingi, apambane ili mradi aweze kufanyaje kumzidi kiwango, ili mradi aonekane kwamba Jeshi kafanya kitu kamzidi jamaa pakorabo.
Siku zote wanasema kwamba mziki ni biashara. Kati ya Harmonize, Konde Boy na Diamond Platnumz, ni nani ambaye anafanya mziki kama biashara?
Mziki biashara, Harmonize anafanya mziki biashara, ndo kama unavyoona ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Diamond, kwa maana kaona anachokipata ni kidogo. Sasa kwa sababu hii ni biashara, inabidi afanye ya kwake, kwamba sasa niweke biashara yangu, kwa sababu huku napata 50,000, nikiweka ya kwangu nitapata 60, kwa maana yuko kibiashara zaidi. Kwa maana Harmonize yuko kibiashara, na ndio maana akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ili mradi aboreshe nini biashara yake.
Maoni yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa anapunjwa, ananyonywa.
Mara nyingi mikataba ndio huwa inafanya kuonekana kama mtu anapunjwa ama hapunjwi, kwa sababu leo unapokuja kufanya kazi kwa mtu, kwa maana mna mikataba yenu kwamba bwana, hapa tunafanya kazi, katika hii kazi tunaifanya ikiingia milioni 100, kwa maana utachukua wewe 30, mimi nitachukua 70, kwa maana makubaliano yenu. Lakini sasa mwisho wa siku, kwa sababu wewe unaona huyu anafanya hivi anapata hela nyingi kuliko mimi, lakini mimi ndo nafanya kazi, sasa nifanyeje? Kwa sababu hata mimi nina uwezo wa kubalance nikafanya mimi mwenyewe hiki kitu, kwa maana natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine, ili mradi ile 70 yote tena inakuja kwangu.
Kwamba haina magawanyo na mtu mwingine. Ndio kitu ambacho kilichoonekana hapo kwamba Harmonize kaona kwamba anabanwa, anachukuliwa hela nyingi, lakini kwamba ni mikataba ndio ambayo inafanyaje, inafanya kuwa hivyo, kwa sababu huwezi ukachukua hela ya mtu bila mikataba, kwa sababu mikataba ndio ile ambayo inafanya kumbana mtu. Yeah.
Ukiangalia lebo ya Konde Boy, lebo ya Konde Gang na lebo ya Diamond Platnumz, Wasafi WCB, ni lebo gani ambayo unaona kabisa hii lebo kama inamtetemesha mwenzake?
Mimi naona lebo ya Konde Gang inamtetemesha Diamond. Kwa nini? Kwa sababu Konde Gang yuko mwenyewe alone, lakini hawa wako wengi.
Na pale WCB wako wengi.
Wako wengi na wote wanamzungumzia mtu mmoja, kwa maana huyu mmoja anawatetemesha hawa wengi, kwa sababu Konde Gang yuko mwenyewe, huku wako watu kama wote, kila mmoja unasikia anamzungumzia Harmonize, Harmonize, kwa maana ndio wanamuogopa, kwa sababu wewe huwezi ukumzungumzia mtu mmoja, nyinyi mko 11, kwa maana hilo ni tatizo.
Awilo Longomba aongeze vionjo gani kwenye hii ngoma?
Yeye anatakiwa atie vile vionjo vyake vile ya kipindi kile. Yeah! Awilo. Yaani anatakiwa atie vitu vile ambavyo tulikuwa tunavionaga kwake, avitie mule ili mradi kwamba vitakuwa zaidi ya.
Mzee, unaifahamu ile sauti ya Awilo Longomba?
Hicho sisi tuko wadogo wadogo tulikuwa tukienda kuangalia movie. Kwa hiyo unakuta trailer unakuwekea hizo. Unawekewa ngoma ya Awilo au unawekewa Window Sister, yani unakuta vile vitu.
Kuna jamaa amecomment kwamba Awilo Longomba amekosea kufanya collab na Harmonize Konde Boy, ni kwamba Awilo angeenda kwa Diamond Platnumz. Wewe unaionaje?
Unajua kila mmoja ana upeo wake, kwa sababu mimi naweza nikasema Awilo angeenda kwa Diamond Platnumz, labda mimi ni fans wa Diamond Platnumz, au Awilo Longomba angeenda kwa Harmonize, mimi ni fans wa Harmonize. Nimeelewa. Ina maana labda ukute yeye ni fans wa Diamond, ina maana akasema Awilo amekosea kwenda kufanya collab na Harmonize, aende kwa Diamond Platnumz. Ina maana inaonekana yeye ni fans wa Diamond. Kwa hiyo lazima aone hivyo kakosea, kwa sababu kitu anachokipenda yeye ndio hicho. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha kwamba bana huyu kakosea au huyu kapatia, huwezi kumlazimisha mtu kama huyo. Yeah.
Harmonize anafanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava, lakini kwenye mahusiano kama kuna dosari kidogo. Mzee, ikoje hii?
Huo ni mfumo wa mwanaume. Kwa maana wakati mwingine unakuta kama yeye hakuoa au wanawake wengine analukaluka nao. Kwa maana mwanamke ana shida ama mwanaume ana shida, katika hao wawili mmoja wapo. Kwa maana unaweza kukuta Harmonize ndio mwenye tatizo, hatujui, ama huyo aliye naye ndio mwenye tatizo, hatujui mwenye shida ni nani. Kwa hiyo mwisho wa siku yote kwa yote, ina maana Harmonize yeye ndo anajua siri ya kwamba leo kamchiti huyu, kesho kutwa huyu, kesho kutwa huyu.
Kwa sababu Harmonize alimwacha Sara bwana yule wa kizungu mrembo kutoka Oman, Italy huko. Na baadaye akaja kwa Kajala, na Kajala sasa hivi amshambwaga.
Ni kweli alikuwa na Sara, kamwacha, kaja kwa Kajala, Kajala kamwacha. Yaani manake hapa sisi tunaangalia, je, na hawa wanawake anaokutana nao CV zao zikoje? Kwa sababu unaweza ukute kwamba kakutana na mwanamke ambaye naye kama yeye, kesho yuko na mwanaume huyu, kesho kutwa na huyu, kesho kutwa na huyu. Ina maana bado hakutulia kwamba kwa yule mwanamke ambaye tunaweza kusema kwamba angepata mwanamke kama mwanamke ambaye huyu mama wa kulea familia. Sasa hapa sasa tukimwona katoka tena, mara tutajua yeye huyu ndio mwenye tatizo. Lakini leo unachukua mwanamke ambaye ni famous, yani ni mtu maarufu. Kwa hiyo hawa watu kuwa nao katika maisha ni ngumu sana. Huwezi kuishi na mtu maarufu, wewe maarufu, mkaishi pamoja, maisha yakaenda sawa.
Bwana, neno moja kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy, kibonge wa Konde Gang, Jeshi Tembo, na huyu Awilo Longomba. Wape neno moja tu.
Neno moja kwamba wapambane, maisha mapambano, na mapambano yenyewe ndo kama hayo. Ina maana mtu mmoja anashindana na watu 11. Kwa hiyo apambane, yani pambane kweli kweli.
Aloge kabisa Harmonize.
Asiloge, ukiloga maana yake unakuwa hujafanya kitu. Pambana kiuhalisia, kwa sababu ukiloga mwisho wa siku uchawi unafanyaje? Unashuka. Ukishashuka inabidi ukaloge tena. Ina maana pambana ile live live, ili mradi kwamba hata yeye anakuja na uchawi anaona da, huyu jamani hatari. Ni hivyo.
Bwana mtazamaji, ni kwamba niko maeneo ya kitaa nazungumza na wana ambao wanajaribu kuichambua ngoma ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy, Kibonge, Jeshi wa Konde Gang na Awilo Longomba. Watu wanakuambia kwamba Harmonize anaweza kafunikwa na Awilo.
Lakini wengine wanakwambia bwana Awilo anaweza kufunikwa na Harmonize, Konde Boy, Jeshi.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.